Waliokuwa wanakuja kusoma, kwanza tukumbuke kwamba chuo hiki kilikuwa kinamilikiwa na kanisa la Anglican ambao waanzilishi wake walikuwa ni wamishonari wa CMS, Church Missionary Society, na baadaye mnamo mwaka 1967, mtakumbuka hapa Tanzania kulikuwa na Azimio la Arusha ambalo lilihusu pia utaifishaji wa taasisi wa maeneo kadhaa ikiwemo na taasisi za kama hizi za dini, ili kuhakikisha kwamba serikali sasa inasimamia katika utoaji wa elimu. Na kwa hiyo chuo hiki toka mwaka huo kikaanza kuwa chini ya serikali. Nadhani ukiangalia kwenye kumbukumbu za wakuu wa vyuo, mkuu wa chuo wa kwanza Mwafrika na Mtanzania ilikuwa mwaka 1967. Ndio hapo tulipoanza. Lakini tumeendelea mwaka 1969 chuo kilianza kutoa walimu wa daraja la A ambao kwa ujumla wake inaendelea hadi leo. Hapo katikati ya chuo hiki inaonyesha historia ya chuo, inaonyesha kilikuwa ni chuo cha kijeshi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kusoma walimu, lakini pia hapo hapo wanapata mafunzo ya kijeshi, na ilisaidia sana kwa kweli, na ndio pengine hata unapoendelea kuona hali ilivyo. Kwa hiyo tuseme kama tumerisi ile hali ya kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Hata unapoenda maeneo ya majeshi, karibu sehemu nyingi unakuta ziko safi, kwa sababu ndio hasa mlengo wao kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Na sisi hatukufika mahali tukasema basi inatosha kuendeleza harakati hizo. Kama mnavyoona mazingira bado yanapendeza. Na zaidi tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali ya awamu ya 5 ya hayati Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Unavyoona mabadiliko haya yametokana na awamu hiyo, lakini pia na awamu ya 6 ambayo sasa inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunayo kila sababu ya kuendelea kushukuru na kwa kazi nzuri ambayo wanaoifanya ambayo imeleta matunda. Sasa hivi kila mmoja anapofika Katoke, mimi niliyoyakuta kwa kweli hata mimi nikiangalia picha sasa naona iko tofauti kabisa. Lakini kutokana na juhudi hizo za serikali yetu kuwajali wananchi kikubwa. Kwa hiyo karibuni sana. Leo ni siku ya mahafali ya chuo chetu. Mwaka jana hatukuwa na mahafali, mtakumbuka ilikuwa ni corona. Lakini mwaka huu na kwa kupitia vijana wenyewe waliona kuna umuhimu wa kuwa na mahafali. Kwa hiyo leo ni mahafali ya 82. Niwakaribishe sana kwenye mahafali hii. Tunao vijana 161 wanaomaliza, wanawake wakiwa ni 55 na wanaume wakiwa 106.
Bwana, I hope kwamba wote mko poa kabisa. Bwana, mimi naitwa Hussein Madola.
Tunashukuru.
Kabla ya yote, kama unavyoona hapa ni chuo cha Ualimu Katoke, and before sijaendelea nikwambie kwamba wewe mtazamaji unayetuangalia sasa hivi usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram Spelius, lakini pia kwenye YouTube Spelius Photoshooter, lakini pia vile vile Madola TV kwenye YouTube.
Yap. Naitwa Spelius Video Production, ndio mwenye hii kazi.
Ukifuatilia pale utaweza kutuzumu vizuri kabisa.
Fuatana nami utaipenda.com.
Bwana, sasa nikwambie kuna nini, tukio gani leo hapa chuo cha Ualimu Katoke? Tunayo mahafali ya chuo cha Ualimu Katoke kama ninavyoongea sasa hivi leo hii tarehe 27 Mwezi wa 4 2021. Hii nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba ni mahafali ya 82 toka chuo kianzishwe. Lakini pia nikwambie kwamba hapa unavyoona, kama unavyoona tuko lango kuu, ili ndo hapo unapofika chuo cha Katoke unaingilia hapa. Wewe mpenzi mtazamaji unayetoka Mbeya, unayetoka Arusha, unayetoka Kimbugu, unayetoka wapi, lazima utapitia lango hili hapa, yatapitia magari hapa, kila kitu kinapitia hapa. So let us go tuone mahafali ikoje.
Hivyo naomba tutulie kwanza ili mgeni rasmi avalishwe skafu, na baada ya mgeni rasmi kuvalishwa skafu, msafara wa mgeni rasmi utatangulia kwenda ukumbini tayari kwa ajili ya kupokea maandamano.